Jana bwana, jana niliuliza swali fulani hapa kuhusiana na, niliwauliza mashekhe ya kwamba jua ni katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mashekhe zetu wanatuambia kwamba jua litakuja kubadilisha mwelekeo wake, litakuja kutoka magharibi litaelekea mashariki badala ya kutoka mashariki kuelekea magharibi. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi niliposema mashekhe zetu wanatuambia, kwa maana ni wao ndio wanao sherehesha. Najua kazi ya shekhe au ulamaa ni kuchukua kitu na kukifanyia tafiti kisha akifikishe kwa Waislamu. Sasa wao wanatuambia ipo kweli siku jua litabadilisha mwelekeo wake, lakini kuna aya ndani ya sura Rum, Allah subhanahu wa ta'ala amesema hakuna mabadiliko katika uumbaji wake au katika alivyoviumba. Hakuna mabadiliko. Sasa ndugu zangu, wengi wakafikiri swali hili jepesi sana. Wakasema bwana, mbona kama vile jamaa hana akili. Swali dogo hivi anauliza mashekhe. Watu wakaona swali jepesi kweli yani. Ndugu zangu, lile swali limekaa katika mrengo wa kiimani. Yaani kimuonekano mlikuwa mnaona swali jepesi kweli, lakini kiuhalisia wake ni kilo 300 zile. Ni mkiona swali dogo tiani sana. Ndio mashekhe zenu ambavyo wanawaambia huko mtaani na mlivyozoea pia. Sasa basi, tuliuliza lile swali jana na hakuna jibu lililotoka mpaka saa hizi. Watu wote wana majibu haya moja. Mtu ambaye alikuwa na jibu tofauti ni matusi na kejeli. Yaani watu wameshindwa kudili na hoja yangu, wanadili na mimi sasa. Shekhe, mimi binadamu, mimi nina mengi yangu. Ukianza kudili na mimi huwezi kuyamaliza leo. Tena kuna mengine hata wewe huyajui, anayajua Allah mwenyewe. Sasa unapewa hoja, dili na hoja. Dili na hoja. Sasa basi tuende the point. Sisi binafsi tunatoa fahamu zetu kwa sababu kwenye Qur'ani hakuna sehemu katika Qur'ani au Sunna hakuna kauli ya moja kwa moja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala wala kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya hii aya katika sura Rum aya nambari 30 kwamba ni viumbe gani waliotajwa hapa kwamba hakuna mabadiliko katika hao viumbe. Hakuna hiyo kauli ya moja kwa moja. Kwa hivyo ni dhahiri hii aya ni katika zile ayati mutashabihati, aya ambazo zina utata kidogo. Kwa hivyo katika maana kama hii ni kwamba kila mja ambaye Allah tabaraka wa taala kamjalia ufahamu ana uhuru wa kuweza kukitoa kile ambacho kajaliwa katika kuielewa aya hii. Kwa maana baada ya kuisoma Qur'ani mtu anatakiwa afanye tafakuri. Sasa kila mtu ana uhuru wa kutoa tafakuri ya kile ambacho alikuwa akifikiria kutokana na alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu juu ya hii aya. Na katika kipindi hichi hapa tunaye ulama wetu Sheikh Nazar Imran Hussein, yeye anatufahamisha ya kwamba ndani ya Qur'ani jua imetajwa kwa namna mbili. Jua imetajwa katika hali ya kiumbe. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumbieni taa mbili, moja ya mchana na moja ya usiku. Ile jua ni kiumbe cha Allah, imetajwa kwa namna hiyo mara ya kwanza. Halikadhalika mara ya pili jua limetajwa kwa namna ya kwamba jua ni mfumo wa maisha. Allah tabaraka wa taala anasema, na tumekuumbieni nyinyi usiku huu humo kwa ajili ya kupumzika. Tumeumba usiku kama vazi ambamo ndani yake mnapumzika, na tumeumbieni mchana wa kutafutia maisha. Wa kutafutia maisha. Kwa mantikio ni kwamba mchana ni muda, ni kipindi cha mtu kutafuta maisha. Kwa mantikio mchana huwa panakuwa pana jua. Kwa hivyo jua ni mfumo wa maisha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema watu wataendelea kufanya tauba mpaka jua litakapobadilisha mwelekeo wake na kutoka magharibi kuja mashariki. Tujiulize sisi sasa, alikusudia jua gani? Jua kwa maana ya mfumo wa maisha au jua kwa maana ya kiumbe? Watu tusifikirie maneno ya Mtume aliyokuwa akizungumza juu ya zama za mwisho tulizopo sisi ni simple simple, Tukumbuke akili walizokuwa nazo maswahaba katika uelewa wa mambo sio ambazo sisi tunazo. Walikuwa ni seme kama leo walikuwa ndo tunawapa level za usomi, walikuwa wana masters wote wale. Kwenye uelewa walikuwa ni chap. Yaani mtume anavyoongea kitu wao washaelewa. Sisi leo hii hadi tunagomba, tunaendelea kubishana mpaka kwamba Yajuju wa Majuju sio madudu, ni watu. Tunapewa visa vya kina Unju bin Unuki msikitini, tunavipenda. Kwa akili za maswahaba sio akili zetu Sheikh. Walikuwa wana akili pana sana kwenye uelewa. Kwa lazima tujiulize, ni jua katika namna gani? Ni jua katika mfumo wa maisha au ni jua katika viumbe? Kama ni jua katika viumbe, Sheikh anasema Allah ameshakataza, akasema ya kwamba kakataa, hakuna mabadiliko katika uumbaji wake. Kitakapowadia kiyama ndio tutakapoanza kuona mabadiliko, kwa sababu ndio itakuwa ndio mwisho kabisa wa dunia na ndio mwisho wa maisha ya watu, mwisho wa maisha ya viumbe. Hayo sio mabadiliko, hiyo ni ahadi ishawekwa tayari, ashasema. Lakini hapa akasema hakuna mabadiliko katika uumbaji wake. Sheikh anatuambia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumza kwamba jua litabadilisha mwelekeo wake, alikuwa akikusudia mfumo wa maisha ya watu na wanadamu na taratibu ya dunia kwa ujumla. Sheikh anasema ya kwamba kwa mujibu wa Sheikh ni kwamba ni kweli maisha ya mwanadamu yalikuwa akitokana na utaratibu wa kutoka mashariki kwenda magharibi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kateremsha manabii wake na mitume wake wote kutoka mashariki kwenda magharibi. Tunashuhudia hivyo pia na hakuna utata katika hili. Sasa siku itakayokuja kubadilika mfumo wa maisha ukabadilika, badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi, hiyo ndio maana halisi ya kwamba jua limebadilisha mwelekeo wake. Jua ni katika jambo kubwa na mfumo wa maisha pia ni katika jambo kubwa sana. Kwa hivyo jua litabadilisha mwelekeo wake, akiwa na maana ya kwamba mfumo wa maisha utakuja kubadilisha mwelekeo wake, badala ya kutoka katika tamaduni za kimashariki kwenda magharibi huko, badala yake watakuwa kutoka magharibi kuja mashariki. Na ndugu zangu, tunaposema magharibi, tabia na taratibu za kimagharibi, nafikiri leo si wageni tukianza kuzigusia hizo tabia. Tunashuhudia saizi bado huu mfumo wa kimagharibi kuja mashariki haujawa rasmi, unaendelea kupikwa. Atakapodhihirika Dajjal ndio utakuwa rasmi sasa. Na atakapokuja Dajjal na huu mfumo ukawa rasmi tayari, maana yake milango ya tauba itakuwa imefungwa. Tutaelezea huko mbele ni itafungwa fungwaje hiyo milango ya tauba. Sasa basi, mfumo wa maisha wa kimagharibi ndio uliokusudiwa kama jua. Sasa hivi ushaanza kuja mdogo mdogo, na Afrika tunaendelea kupewa vitu leo watoto wetu watu wa kike wanabadilisha kope kucha zao za miguuni, wanabadilisha macho kope za machoni mwao. Si katika taratibu za kimashariki hizi. Hizi ni taratibu za kimagharibi. Vijana wa kiume wanavaa milegezeo, ukiwauliza anakuambia fashion. Kazitoa wapi? Kawaiga wasanii huko magharibi, huko Marekani, wapi? Sio taratibu za kimashariki. Leo watu wanafanya ushoga, dhambi ya ushoga sio katika taratibu za kimashariki, ni taratibu za kimagharibi. Mfumo wa maisha huu sio mfumo wa maisha ya mashariki, na sio mila yetu. Hata Watanzania sio mila yetu, ni katika mila ya kimagharibi. Yako mengi mengi machafu. Ukiangalia tunaiga wapi? Magharibi. Vitu vimetoka wapi? Magharibi. Huo mchezo wa mpira, hapakuwepo na mpira huko Mashariki ya Kati, lakini ni wapi? Imetoka magharibi. Miziki Mashariki ya Kati palikuwa mnaga ile taratibu za miziki, imetoka wapi? Magharibi. Na jamaa walivyo saizi wanaendelea kuileta hii system mashariki, kwa sababu magharibi patakuwa magofu kule baada ya kupigana vita vya tatu vya dunia, World War 3, patakuwa magofu kule. Kwa hiyo wanafanya maandalizi huku Afrika, kwa sababu huku Afrika na mashariki huku ndo patakuwa pana hiyo New World Order. Kule kwao patakuwa magofu. Sheikh Nazari Imran Hussein anasema kule patakuwa magofu baada ya kupigwa na mabomu haya ya nyuklia. Watapigwa mpaka kule patakuwa hamna kitu. Kwa watahamia huku.
Kwa hiyo ni dhahiri New World Order itakuwa hapa hapa Afrika. Ndio maana wanafanya maandalizi, na katika kuhakikisha wanafanya maandalizi vyema kabisa, wanafanya kama alivyofanya Firauni. Firauni yeye alikuwa anawaua watoto wa kiume, anawaacha watoto wa kike hai. Sasa leo katika kipindi hichi hapa hutoweza kuwaona wakimshika mtoto wako wa kiume wakimchinja. Wanachokifanya wao ni kumtia mithi, yani kumgeuza wanaume wake awe shoga. Na akishakuwa shoga maana yake anakuwa ni kama demu tu. Hana kauli, hawezi kuwa na ungangari, urijali kama mwanaume kukataa kitu na kutia mkazo kukataa kitu. Yeye akiambiwa kitu ni haya, naye kama Ashura anakuwa. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kumfanya mtoto wako wa kiume awe shoga. Ndio maana wana promote kweli mambo yao ya ushoga. Kishakuwa shoga, nguvu hamna tena Afrika. Kwa mwisho wa siku watu wanaingiliwa kirahisi, wanakamatwa chini, mambo yanaenda. Kwa ndugu zangu, nafikiri ni hivyo. Huu ni ufahamu wetu, tukumbuke. Tumetoa ufahamu wetu juu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jua kubadilisha mwelekeo wake. Na wala hii si kauli au si sheria, sio lazima kufuata. Mwenyezi Mungu anajua zaidi kuliko sisi. Sisi tumetoa tu msimamo wetu na ufahamu wetu aliotujalia Mwenyezi Mungu katika kuelezea jambo hili. Wapo watu wanasema uruhusiwi kuingiza ufahamu wako katika dini. Hawa tunawashangaa sana. Allah tabaraka wa taala anasema anampenda mno mtu ambaye anafanya utafakuri baada ya kusikia jambo. Tafakuri maana yake anakaa anafikiria, anatafakari. Na katika maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielezea mambo ya hii dalili za zama za mwisho kuhusiana na Dajjali na mambo mengi, alitupa mwanya watu tuweze kufikiria, wala hakusema mtu fulani na fulani ndio anapaswa kufikiria. Alitoa mwanya, fikirieni, pigeni hesabu Waislamu wote ambao mnanifuata mimi, pigeni hesabu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanasema uruhusiwi kufikiria, sijui wanataka akili zetu tuzifikirishie wapi. Hawa ndio wanaoweza kuhakikisha leo Waislamu wengi wanabaki katika giza. Waislamu wengi leo wako nyuma ya muda kwa sababu ya hawa. Sababu wanawekea uzito Waislamu. Waislamu waona baba vile ili aweze kuelewa kitu ni mpaka mfuate shehe fulani. Na kati una uwezo wa kusoma kitu ukakifikiria, huenda katika kufikiria kwako Allah akakufahamisha. Maana ni katika kuisoma Qur'ani ni kila mtu inabidi aisome, lakini kwenye kuielewa hakuna anayeweza kukuelewesha isipokuwa Allah tabaraka wa taala mwenyewe. Katika ufahamu hakuna anayeweza kukufahamisha isipokuwa Allah mwenyewe. Kwa hivyo huenda katika tafakuri zako katika kuisoma Qur'ani na hadithi, katika tafakuri zako huenda Allah akakufahamisha au akakuelekeza uende kwa mtu fulani ambaye kampa huo ufahamu akakufahamisha na wewe. Haya maneno watu wa fiqh kuelewa ni ngumu sana, kwa sababu tayari na wao washakuwa majasadi, ni miili yao haina roho, ishakufa tayari. Kwa hivyo wanaona kwa macho ya nje. Kwa hiyo washaona kama vile wamekuwa kama wale watu wa fiqh ya Taurati kipindi kile cha Nabii Yesu anapozaliwa, wakasahau kabisa uwezo wa Allah, wakasema huwezi kuzaliwa bila baba, wewe mamako amefanya zinaa. Allah na maguvu, Allah anatenda vitu vyake kiuwezo. Allah bado ana uwezo mkubwa, sio bado, na ataendelea kuwa nao. Kwa ndugu zangu, nafikiri mpaka hapa tumefikia mwisho hitimisho. Huu ni ufahamu wetu, sio sheria. Una uhuru wa kuupinga, una uhuru wa kuufuata, una uhuru wa kuuamini na una uhuru wa kutokuuamini. Una uhuru wa kuupinga pia, lakini kwa sharti moja, tuletee wewe mfano wake katika haya tuliyozungumza sisi. Leta tu mfano wake, hata punje tu, leta mfano wake kwamba hicho ulichokisema sio sahihi, lakini sahihi yake ni 1, 2, 3. Kwa ndugu zangu, mpaka hapa sina la ziada. Nikutakia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.